Sherehe after sherehe, sherehe kila siku after sherehe. Kwa hivyo tunakuambia wewe, ukiwa malaya umeingia kwa club, tafuta watu wangapi? Watu watatu. Ukisikia Mjaluo mwenye ajui Kiswahili, muulize tu wewe unatoka Homa Bay upande gani. Ukisikia Mjaluo mwenye anajua Kiswahili sana, huyu ni Mjaluo wa Siaya. Ukisikia Mjaluo mwenye ni handsome, huyu ni Mjaluo wa Kisumu County. Nataka niwaambie, Jaluo mwenye ako na pesa, unaangalia vitu tatu. Jaluo mwenye ako na pesa ni mtu ambaye ako na mapua kubwa kama ya punda, mtu ambaye hana sura. Ukiona Jaluo mwenye ako na sura, huyu ni Jaluo hana pesa. Jaluo kamili mwenye ako na pesa hana sura. Jaluo ako na mapua kubwa, Jaluo ako na kidonda kidonda huku nyuma ya kichwa.
Face camera, face camera, face camera.
Yes. Jaluo kamili mwenye ako na pesa lazima upate ako na mapua kubwa. Ukipata Jaluo handsome, huyo si Jaluo mwenye ako na pesa. Jaluo handsome ni Jaluo mwenye anahangaika kabisa. Kwa hivyo sisi tunasimama hapa tukisema wasichana wote wenye wanatafuta sahii wa mashuga mami, mashuga dadi, tafuta Jaluo mwenye ako na mapua kubwa kama punda. Tafuta Jaluo mwenye ajui Kiswahili. Tafuta Mjaluo mwenye ako na dandruff kwa kichwa, mwenye ako na vidonda huku. Huyu ni Jaluo mwenye ako na pesa. Ni kafupi hivi alafu tumbo imetoka kidogo. Huyu ni Jaluo mwenye anakula mbuzi moja peke yake. Yes.
Leo umenimaliza.
Yes.
Okay, all right. Hivi majuzi tumeona mambo mengi tu ikiendelea. Hivi leo pale kwa mtandao na tumechunguza kwamba tukapata wanaoongoza katika Kenya hii yetu kulia uchumi, maisha iko juu ni ndugu zetu kutoka Mount Kenya.
Yeah.
Na kama wewe kiongozi, na wewe ni kiongozi wa wote, wakwe wenye walisupport serikali na wenye hawakusupport serikali, wewe kama president, sababu Jacaranda ndio headquarter ya mambo yote na wote wakaribisha kitu hapo.
Yeah. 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 Yeah.
Wewe kama mtetezi, wewe una lipi la kucomment hapo?
Umejua sahii maisha imekuwa ngumu sana kwa watu wa Mount Kenya kwa sababu ile makosa ambayo walifanya. Makosa la kwanza walifanya, walichagua Ruto akuwe president. Makosa la pili, wakachagua wale marafiki wa Ruto wote wakuwe viongozi wao, na wale viongozi walichaguliwa na watu wa Mount Kenya ndio wale macartels walikuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Alafu ya tatu, sahii wale ambao walikuwa wanafanya biashara, wale wa Mount Kenya, wale walikuwa na pesa kwa serikali ya Uhuru na serikali ya Kibaki, sahii wamefinywa kabisa. Sasa there is no circulation of money, of cash in Mount Kenya. Sahii zile biashara zao pale Mount Kenya, biashara zao hapa Nairobi, biashara zao pale Mombasa, biashara zao kule Kisumu, Nakuru ama Naivasha. Sahii Ruto amewakanyagia vibaya sana. Sasa biashara haitembei. Ruto akisikia mtu wa Mount Kenya, kontena yake imetoka Dubai, imetoka China, imetoka India. Ruto asikie tu kontena ni ya Njoroge. My friend, Ruto anakukanyagia vibaya sana mpaka hiyo kontena atauza yeye mwenyewe. Ruto asikie umetoa gari nje, we unaitwa Kimani, unaitwa Kimathi. Hiyo gari lako imetoka Dubai, imekuja pale Port Mombasa. Hiyo gari lako haitatoka hapo port, ikitoka ile ushuru utalipa ni nusu ya ile bei ya gari umetoa nayo wapi? Huko Dubai. Sasa maisha imekuwa ngumu kwa watu Mount Kenya, biashara yao Ruto amewakanyagia, alafu hakuna, there's no money circulation in Mount Kenya. Mambo ya pombe, umejua watu Mount Kenya walikuwa wamedepend kwa pombe sana, na hiyo pombe ilikuwa inawapatia pesa vizuri sana, lakini saa hii yule mtoto wao tena kijana wao anaitwa Deputy President Rigathi Gachagua amewakanyagia mambo ya pombe sana. Mambo ya pombe pale Mount Kenya walikuwa wanatengeneza mpaka chrome, wanatengeneza chrome huko, wengine wanatengeneza chrome pale Nyamakima, mzinga wanauza, lakini sasa hii wamekanyagiwa vibaya sana, tena wamekanyagiwa na mtoto wao. Ruto anatumia mtoto wao wakanyagiwe, wakanyagiwe kabisa. Sasa hiyo ndio maana maisha imepanda Mount Kenya, biashara yao sasa hii haiendi. Yeah.
Na Bwana Tuto, tumeona juzi
Yes. Si bwana ya Toto. Si bwana ya Toto. Ni Yvonne Okwara.
Yvonne Okwara.
Toto alinikataa juu Toto alipata mtu wa bodaboda.